Chetu cha Sema Nae kila siku kinatukutanisha mimi na wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sema Nae hapa Carrymastory TV. Kila siku nakuwa na mimi Carrymastory pamoja na ndugu yangu hapa Jessy J, mtoto wa taifa. Naona umepoa.
Tajiri nimepoa.
Umepoa, naona nianze kuwa chawa wako.
Tupo hapa kila Ijumaa tunakuwa tunakuletea yale yaliyojiri wiki nzima katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Sisi ni wasoma comment tu, ni wananchi wa kawaida sana machoni pako na machoni kwa yoyote yule. Kwa hiyo msituone kama watu fulani hivi mwanze kutujaji tena leo mjapaka makeup, wengine wako pekupeku.
Na wakumbushe tunakutanaga hapa hapa Jumikita. Yaani kila tukutana Jumikita lazima tufanye jambo. Tuangalie ni story gani ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Basi tukuletee wewe na wewe utoe maoni yako juu ya hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na tusikuchoshe sana. Nataka nikupe kwenye story namba 1 ambayo imetikisa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii.
Namba 1 wiki hii katika mitandao ya kijamii.
Jamani, watu wamechambana. Watu wametukanana.
Wanaume siku hizi wanachamba.
Wanaume sasa hivi, hivi unajua ukiangalia kwenye traffic jam ya watu ambao wanaongoza kufuatilia umbea ni wanaume. Au kwa sababu wanaume wanafanya kazi wanapata mabando.
Wanachoka sana, kwa hiyo inabidi watafute sehemu ya kupumzika, kurefresh.
Refresh. Hapa jamani tunamzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize wametupiana vijembe, na unaambiwa katika watu ambao walikuwa wanapendana sana walipokuwa WCB pamoja ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Sasa hivi wanachukiana kama chui na paka. Yaani hawapendani hata kuonana.
Halafu kitu kibaya sana ugombane na rafiki yako, anajua vitu vingi.
Vingi kukuhusu wewe.
Yani akipiga hili unaona limekapiga kwenye utosi, akipiga hili kapiga kwenye utosi.
Anapiga wewe. Mimi hapa nilikuwa namfuatilia Rayvanny jinsi gani anavyokuwa anawapiga wale, anampiga Harmonize, anagusa kule kwa ndani kabisa. Nikasema hii huyu ni kwa sababu ya uzembe wa Harmonize. Harmonize huwezi ukawa unavuta masigara, unavuta manini unaonyesha. Kwa hiyo mtu akiwa anakutania anaanza kukutania kwanza, mimi moshi moshi unavuta vuta sana. Kwa nini unakuwa unavuta vitu hadharani? Yaani kuvuta sio ujanja. Kwa nini usio unavuta ukakaa mwenyewe ukavuta ukamaliza ukatoka?
Kwa hiyo yule anachomaanisha kwamba Harmonize anavyovuta hadharani yale madude anayovuta yeye, kama ni sigara, kama ni kila kitu, kwamba kwake anaona sifa na ni ujana, kwamba sio ujana na ni ushamba.
Basi ndo anajiona ujanja. Ni unajua Marekani, kwanza Marekani tusiweze kusema wameruhusu bangi. Kwa hiyo hatuwezi kucompete nao kwa sababu huwezi ukamwona Wiz Khalifa, unamuona Lil Wayne anakuvuta, na afu anavuta wale wanavuta kwa sababu ni starehe yao.
Baridi kule sana eh?
Yaani ni starehe yao kuvuta kitu.
Wewe Makonde yule ni ndugu yako. Wewe unadhani Makonde kwa nini anatuchanganya sisi?
Anakuchanganya kwenye nini?
Hiyo anavyovuta vuta hadharani hadharani. Kwa hiyo anajiona Lil Wayne au anajiona Wiz Khalifa?
Ndio nashindwa kuelewa. Yaani hapa anajikuta Tupac Shakur sio Tupac, yaani anajikuta mtu ambaye, yaani Harmonize anataka aonekane ni mtu ambaye sio mjanja tu.
Mjanja.
Yaani tunaweza kusema kwa lugha ambayo rahisi naweza kutumia ni kwamba Harmonize anajiona kwamba kashindikana, yaani mimi nataka niwe mtukutu.
Superstar.
Usijui umenielewa. Yaani anataka kuonekana kwamba yeye ni mtu wa amenyooka, smart.
So anataka kuonekana kwamba ni machino.
Yaani ndo mtukutu, ndo mtu machino, yaani he don't care. Mradi tu mambo yake yanaenda fresh.
Kitu ambacho nimekiona pia, Harmonize alilalamika kwamba wasanii wengi wanafanya nyimbo sana za vilevi, nyimbo za mambo ya kulewa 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 tu, kwamba kuna nyimbo zingine unaweza kufanya.
Ndio.
So kila mtu ana kilevi chake. Yule kilevi chake kuvuta, mwingine kilevi chake kuimba nyimbo za pombe.
Za pombe.
Kwa hiyo kwa hapo ndugu yetu Harmonize inabidi kidogo kila mtu apambane na life yake.
Kila mtu apambane anachokipenda yeye ni sawa. Unajua walikochokuwa wanabishana ni kawaida kwenye muziki, ni vitu vya kawaida. Yaani ni wanachangamsha changamsha game, lakini the way Rayvanny alivyoipokea akaanza kujibu mashambulizi pale ndo ilionyesha kwamba wale watu wawili hawajitambui, hawako sawa.
Wametuchangamshia mwaka eh? Hawako sawa. Hivi Rayvanny kwani ile dongo lilikuwa linaenda kwake?
Haujatajwa. Unajua Harmonize ameandika tu kwamba tupunguze kuimba pombe kwa sababu kuna wanafunzi wako shuleni wanataka kuenjoy muziki huu, hawezi kuimba mambo ya pombe.
Mambo ya pombe muda wote.
Sijui ni mwagilie moyo, yani watoto wanafunzi wakiimba haileti picha nzuri. Kwa hiyo alikuwa na wazo zuri Harmonize kuwakumbusha wasanii wenzake, jamani, mnawaimbia sana walevi pombe, unawaimbia sana walevi, lakini huku unaangalia kuna muziki mwingine wa mtaani watu hawanywi pombe, kuna wachungaji wanatakiwa waimbe, kuna wanafunzi, kuna watoto wadogo.
2023.
Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza kizazi ambacho hakieleweki. Mimi nimekubaliana na Harmonize, yuko sawa, lakini Rayvanny alipokuja kuingilia kati akaanza kuleta sijui mambo, mimi ndo nakutungia nyimbo.
Kuingilia. Alipaniki.
Jamani, katika mtu ambaye ametoka WCB afu anaonekana kidogo anatoa nyimbo ambazo zinaandikwa zina ujumbe mzuri ni Harmonize.
Harmonize kapambana.
Kwamba ulikuwa unamwandikia basi ndo utamshusha ndo nini, angepotea.
Basi angekufa, au alitegemea angetoka angepotea kwa sababu alikuwa anaandikiwa nyimbo.
Labda ndo alikuwa nadhani hivyo kwamba labda Harmonize nikisema alikuwa anamwandikia labda basi ndo itamuua, itampressurize na nini, lakini Harmonize hata kama ulikuwa unamwandikia nyimbo bado still Harmonize is the best kwenye kuandika uandishi. Nani anabisha kwenye hilo?
Kwa hiyo tuseme Rayvanny kapaniki.
Rayvanny kapaniki, lakini pia labda alikuwa anatafuta kiki ya kutoa hiyo video yao ya Ntongoze na Diamond, sijajua, au ni kingine ambacho nilikuwa nafikiria kwenye hii beef kwenda kueleza kwamba mimi umetoa milioni 600, umeenda kutangaza airport, umeita waandishi wa habari, sijui mimi nimetoa bilioni 1.3, nimesijasema popote.
Lakini
Sasa tayari kashasema hapo kwamba amejumlisha kwamba ametoa bilioni 1.3.
Wii, kashasema milioni 1 na bilioni 1 na laki 3.
Tayari kashajumlisha, yani tena bora hata Harmonize ndo kajumlisha kwenye beef ambayo ilikuwa na attention kubwa sana.
Alafu kitu kingine, Rayvanny katoka WCB kwenye lebo. Lakini mbona kama bado yuko kwenye kivuli?
Ndo hivyo watu wanasemaje, kweli Rayvanny umetoka, lakini tuonyeshe sasa umetoka pale WCB. Una kitu gani? Mbona umetoka afu unatoa tena nyimbo na Diamond? Tuonyeshe, simama wewe kama wewe.
Labda ndo kamshirikisha sasa, au sasa hivi ndo kamlipa.
Sijui labda ulikuwa ni mpango wao kabla hajafanya mpango wa kutoka.
Mimi nadhani Rayvanny 2023 atoe nyimbo za kwake yeye kama yeye, asimame akiwa na next level, a promo mwenyewe, asitumie kivuli.
Na pia apunguze kwenda kwa Diamond. Diamond anafanya rehearsal ya mashow zake. Rayvanny anaonekana nyuma, which is sio kitu sahihi. Yaani kama umeamua kumove on kumwacha Diamond, wewe ondoka.
Yaani yule anasema amepanga afu anarudi kula kwa baba na mama.
Ndio kitu cha kufanya. Umemaliza kila kitu shoga yangu. Sasa unajua nini kwa Rayvanny hapo, mimi nadhani hawa watu wawili kuconclude basi tuache utimu pembeni. Waache kugomba. Unajua wanavyogombana, yani picha ambayo inaonekana picha mbaya sana. Mimi nilikuwa najua basi Harmonize na Rayvanny basi wametoka WCB, wataungana waanze kufanya muziki.
Watoto.
Ndio watu ambao tunategemea waweze kufanya changes kwenye huu muziki, lakini ndio watu ambao wanagombana.
Lakini pia kitu kingine, hao watoto wao huko wanaowalea huko wana tabia kweli ya kurukia rukia. Mimi kitu kinanichoshaga.
Mtoto umeona alimuita nani, Mac Voice anamuita Ibralicious. Mimi nilipenda Ibra alivyojibu, amejibu kikubwa sana na kutaka kubishana tena yule mtoto, sababu angelea kubishana naye ingekuwa anampa kiki. Yule mtoto bado hajaweza kupenetrate, hajaweza kupenetrate vizuri.
Hajatoka yule mtoto bado hajatoka.
Kwa hiyo mimi kwenye hii beef ningewashauri kama ilikuwa ni beef, wanataka kutengeneza beef kama ilivyokuwa ya Diamond na Alikiba, basi wafanyie kwenye kazi, sio kujibishana maneno, kuringishiana
Kwanza Alikiba hapendi beef.
Lakini alikuwa umeona midioka kawachana watu.
Ukimkera yule anakuchana kizungu, alafu yule anaongeaga mpaka akikerwa sana, yaani ukimkera.
Yani kama kweli wanataka kutengeneza beef kati yao wawili, basi watengeneze beef ya kazi, sio beef ya kutukanana Instagram, beef ya kuchambana, yani afu haina kichwa wala miguu. Yani wameonekana wote ni watoto ambao wamelelewa na Diamond, hawana adabu.
Kitu ambacho mimi nimekiona 2023 Kari, wanaume wameanza kuwa na stress mapema sana ya Januari. Tukianza kwa Haji, tukianza kwa Beni, tukirudi kwa Rayvanny.
Januari ni ngumu wewe. Hujamuona yule matukio ni hivi Januari.
Yaani watu wanaume, yaani 2023 wanaume mna stress.
Mimi nimemuona mtu mmoja. Umesikia, nimemuona mtu mmoja akapanda kule juu anasema Januari ipite tu. Pite tu. Mtu anataka kujielewa, asikwambie mtu. Kwenye maisha hii imekuwa Januari ngumu ambayo haijawahi kutokea. Na sijui ni kwa nini, kwa sababu tunaweza kusema Januari ya kwanza ambayo tume experience ni vitu ambavyo vimepanda juu, bei ghali, alafu matumizi yamekuwa makubwa na mambo yanaenda hivyo hivyo.
Vitu yes.
Mwezi wa 12 hatukumia sana kwa sababu mwezi wa 12 ni siku ni miezi ya kuspend.
Watu walikuwa na ya kuspend. Alafu mwezi wa 12 ndio ilikuwa imeweza kutoa beef watu.
Harmonize na Rayvanny, mimi nilichokuwa nakiona wamalizane, waamua kufanya beef ya kimziki, kupeleka mziki mbali.
Wanamalizana vipi? Wala watafutane, wapigane, tujue moja mwenye nguvu nani, mwisho wa siku heshima itakuwepo.
Ndugu yangu pale Rayvanny atapigwa. Mimi nakwambia ukweli. Hivi Harmonize unamwona anavyoweka juhudi ya kwenda gym, kufanya mazoezi mwili kuwa fit.
Kwani kuweka umoni mandonga? Kwani kufanya gym sana ndo kushinda?
Hivi unajua Rayvanny na Harmonize, Rayvanny hawezi kuvua shati.
Kuwa na nguvu?
Ushamwona Rayvanny ameshoot?
Sasa ule si mtoto wa Mbeya, sikashazoea kule baridi, anavua shati anaenda wapi?
Sasa kwa nini mwanaume kama yule kijana msanii unatakiwa una muonekano?
Sasa unajua hapo unanifanya nianze kukumbuka.
Yaani ndio uende gym.
Sasa yule Ibrahimu naye, yule Ibrahimu wa Konde Gang yule na kifua gani na anavuaga shati.
Jamani, Ibra sasa hivi kashatengeneza six pack, kashatengeneza kifua kimegawanyika.
Ah, kuna chochote aende zake. Alafu ile nao pia inategemeana bwana we.
We hiyo nitakubisha mpaka kesho. Rayvanny ana mtumbo huu wa kitambi kabisa jamani.
Rayvanny baki hivyo hivyo.
We akisema wapigane pale atateseka.
Labda utoe tambi lile.
Ni usema. Kwa hiyo jamani, watu wanabishana sana. Unajua mpaka Usama aliingilia ikati kwa akamwambia kwamba Harmonize, jamani, kama Pombe sawa, waache kuimba pombe, lakini mziki wa mapiano bado. Labda Maua Sama naye ana mpango wa kuachia ngoma yake ya mapiano. Na mziki wa mapiano katika mtu ambaye amefanikiwa kwa asilimia kati ya Rayvanny na Harmonize, naweza nikasema asilimia kubwa amefanikiwa
Harmonize.
ni Harmonize amefanikiwa kwa sababu kuna nyimbo yake ya Mandakiwe remix imefika mpaka views milioni 20, kitu ambacho Rayvanny hata hana views milioni 10.
Yaani tukisema waliotoka WCB waliofanikiwa ni Hamo. Rayvanny hatuwezi kumhesabia. Rayvanny 2022 mimi siwezi kama kafanya nyimbo kubwa sana kama hii ya mwisho ambayo ameshirikiana.
Mimi nadhani kwenye kuimba wamefanikiwa, ila wote wawili kwenye upande wa lebo hawajafanikiwa bado. Yaani walitaka kumuonyesha baba yao Diamond kwamba tuna uwezo na sisi wa kumiliki wasanii, wakakurupuka. Alafu bado wamefanya kitu ambacho ni kibovu sana. Ukimwangalia Harmonize sasa hivi amebakiwa na msanii mmoja, alikuwa na wasanii karibia watano, wanne.
Mimi yule Ibra hata sio ni msanii.
Kwa hiyo Ibra wewe yuko vizuri.
Mimi naona tu afanye ni mdogo wake basi tu.
Ibra na Rayvanny ana mtoto wake huyo Mac Voice, lakini Mac Voice amejitahidi kuingia kwenye hii beef lakini hajaweza kupenetrate.
Ehe, afanye tu ni mtoto wake atafute mtu. Mac Voice nyimbo aliyotoa si moja tu ile ndo ili hit, si ndo ile kipindi kile.
Ana nyimbo, ana EP, lakini mimi ukiniambia nyimbo ya Mac Voice niliwahi kusikiliza sina hata moja.
Mimi najua ile moja aloingiaga ile sijui nini nani kampenda mwingine, mwingine naye akampenda.
Mimi namjua.
So ndo ile imba.
Hapana, sio Mac Voice huyo.
Ni nani? Kwa Mac Voice kaimba nyimbo gani?
Si huyo anaitwa Lord Music na kukubali.
Yule alosema na huyu mwingine amempenda mwingine na mwingine naye akampenda mwingine, mwingine na
Mwingine naye anampenda wewe, huyo Lord Music.
na makubwa.
Huyo ni Lord Music.
Sasa Mac Voice nitaje nyimbo yake?
Mac Voice hana nyimbo ambayo mimi unaweza ukaniambia sasa hivi hapa nihitaji nikaijua. Lakini mashabiki wa Rayvanny watakuwa wanajua kuna mtoto wao ametoa nyimbo na ana nyimbo nyingi sana.
Ah, Mungu, msoma komenti.
Na kuna nyimbo ameimba na Rayvanny. Mpenzi mtazamaji ataambia huyu unayoijua hapo chini.
Msoma komenti. Tuambie nyimbo ya Mac Voice kwanza unaoijua hapo chini, alafu tutajie yes na kumfuatilia na nyimbo pia ya Ibrahim.
Tuanze na sisi kumfuatilia yap. Sio kitu kibaya kufanya sio kitu kibaya kwamba kufanya kuingilia beef aliingilia. Ni kitu kizuri, ni ile na yeye hawezi kujulikana. Lakini tuseme kwa upande wa malebo kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize hawajafanikiwa kuwa na lebo ambayo inaeleweka imesimama. Angalieni Diamond anavyo invest kwa Mbosso, angalieni Diamond anavyo invest kwa Zuchu.
Kwa Zuchu.
Lakini Rayvanny kutuambia ametoa
Hapana, hujamalizia. Angalieni Diamond anavyoinvest kwa Lava Lava.
Lava Lava ya watu seme tu huyo bwana kweli kama atakuwa ni pita huku amelogwa anapita huku. Kwa sababu Lava Lava ameshafanywa kila kitu kwenye huu muziki, lakini tuseme kuna kitu kimoja ambacho Diamond hajamjengea mtoto, labda kumfanyia show kali, kwa sababu Zuchu na Mbosso wamefanywa vitu vikali.
Ila Lava Lava anaweza akatoa nyimbo mbili kwa mwaka, ila akitoa mwanangu zinakimbiza.
Nyimbo zitakuwa nzuri, lakini Diamond atakuwa amuinvesti kama anavyoinvestia kwa watu wengine.
Anamuinvestia kwa nyimbo ngapi anazotoa mbili kwa mwaka?
Amtolee album. Mbona Mbosso alikuwa na EP nyimbo 4 5 tu hapa kamfanyia kitu kikubwa.
Sasa Mbosso kichwa chake kiko spidi, kila siku anaandika nyimbo. Unajua pia unapotaka EP una kichwa.
Tatizo na watu wanaimba kaswida kaswida, hawa nao wana matatizo.
Mimi jamani ile nanili
Sasa ana penzi la mzungu, utatunga nyimbo za ngapi?
labda atunge nyimbo za Kihindi.
Kwa hiyo jamani, mimi niseme tu kwa Harmonize na Rayvanny bado hawajafanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwenye upande wa lebo. Wa invest kwenye lebo kama wataka kufika mbali. Nimemwona tena naye Nandy kaja na lebo
Kama yeye anasema lebo yake ndiyo atahusika na wanawake watupu.
peke yake.
Sio wazo baya, ni wazo zuri.
Kwa hiyo anamtengenezea nini Billnass?
Mungu amsaidie.
Asije akatuletea matatizo yule Nandy.
Una maana gani? Kwamba Billnass atatamani
Jamani, umemwona mtoto aliyomtambulisha?
babu we.
Anaitwa Yami, sijui sema mimi sijapenda jina lake.
Wewe Yami Yami.
Yaani kiukweli tu sijapenda jina la kisanii Yami.
Jina natoa ngumu. Yami Yami.
Alafu kingine nimeona Nandy naye ameona Nandy, kamuona Harmonize na kamuona Rayvanny wameshindwa kwenye lebo, lakini sasa sijui kwa nini yeye amekuja kusema na lebo.
Anakuja anajaribu. Inawezekana ataweza.
Kwa kuwa ni mtoto wa kike tumsupport, huenda akafanya vizuri, lakini lebo inahitaji kuinvest muda sana, inahitaji kuinvest pesa sana.
Off camera nilikuwa namwambia rafiki yangu natamani Nandy amweke Angela kwenye rebo yake.
Angela kwenye lebo yake.
Amfikirie basi hata kidogo.
Sasa pale sio wewe unasababisha matatizo. Unajua Angela anaimba vizuri sana.
Usibwa tu kuliko nani?
Unataka tena wa compete na boss.
Kuliko Nandy.
Nandy anaimba kwa nafasi yake, lakini Angela anaimba kwa nafasi yake.
Hata si ndo tunapokusanya hela.
Subiri tuone labda hata nani, lakini mimi nilikuwa natamani Angela asaidiwe na Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Ndio muziki ungekuwa mzuri.
So konde tena ndugu yako. Au kuna mchukui tena, mchukui tena.
Akonde sasa kashamshindwa. Harmonize wewe kusaini msanii tena? Hawezi kusaini hata miaka 5 itapita hapo. Harmonize kusaini msanii hawezi tena.
Haya, tutoke huko.
Jamani, utatuambia hapo chini wewe unatamani kuona Angela anaenda wapi? Kabla hatujaenda kwenye story namba 2, na kukumbusha tu kwamba hichi ni kipindi cha Sema Nae, tunasema na kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Twende kwenye story namba 2. Wewe unaweza kuvumilia kipigo cha boyfriend wako au mpenzi wako au mmeo?
Au baba wa mtoto wako.
Ila Kari jamani, mambo ya boyfriend kaniandama. Boyfriend, mpenzi, shemeji ameniandama kweli. Ananipiga kweli, ananikunguta. Kwa kweli siwezi kuvumilia. Sipendi kwanza kupigwa.
Kama unampenda.
Ndio unipige?
Unajua kuna story ishai kutrend kabla ya huyu ambaye anatrend kwa kuwa ni msanii. Isha trend ya Arusha kwamba mtu amepigwa amewekewa mabandage, anasema jamani mwambieni mume wangu asinipige nampenda.
Mwambie ni mume wangu. Akaambia mume wako unarudiana? Namrudia. Baba wewe umeniloga. Na uhakikishe huyo mganga wako amekupa dawa ya forever.
Mara sije ikawa ikakata katikati nikajielewa kidogo. Kwa kikweli jamani, kitu ambacho kina trend kwenye mitandao pia sasa hivi ni kitendo cha Amber Lulu kupigwa na baba wa mtoto wake.
Jamani. Amber Lulu.
Yaani kipigo ambacho anapigwa Amber Lulu ni cha kinyama, maana mpaka damu inavilia kwenye ngozi. Wewe fikiria.
Hivi anakuwa anampiga mabao au anampiga na fimbo?
Chochote kitu inaonekana yule baba akishika, afu ukimwona, mimi ndo maana mimi watu
Alafu mbona mbovu?
ambao unajua yule kaka anavyoonekana sio mzungumzaji.
Yes.
Kwa hiyo akiwa sio mzungumzaji lazima awe ni mtu wa kupiga. Ukimkera kidogo tu lazima awe ni mtu wa kupiga. Afu ukimwangalia yani hip hop nyingi yani na yeye na kwani unafikiria atapigwa kwa ajili ya nini kingine?
Au sikute na shoga yangu naye mdomo.
Amber Lulu unavyomjua wewe atapigwa kwa ajili ya nini kingine?
Mdomo. Lakini hata kama na mdomo ndo unipige sana.
Ndio hivyo. Mwanamke kama umemshindwa wachana naye. Mimi napinga kabisa hii ni ukatili na ni kosa kabisa kwa mwanaume kumpiga mwanamke. Kama umemshinda mwanamke
Hata kwa mwanamke kumpiga mwanaume. Siku hizi wanawake nao wanapiga jamani waume zao.
wanapiga, lakini mbona wao matukio sio mengi kama ya mwanamume kumpiga mwanamke. Yaani unampiga mwanamke afu ni kioo cha jamii. Yaani kwamba unajua kwamba Amber Lulu hana pa kwenda, labda hatashindwa kuambia mashabiki zake.
Lakini pia mwanaume kasha kupiga vile na unaona kabisa amekupiga na umeona kabisa ni vile amevimba vile. Jamani, kuna sheria mbona zipo, unaweza kwenda kumshtaki.
Bado unarudiana naye. Mimi Amber Lulu ndo anachonishangaza sana. Kashaenda kwenye vyombo vya sheria sawa, lakini Amber Lulu anachotushangaza sisi sio mara ya kwanza kupigwa.
Sio mara ya kwanza.
Na kwa nini ukipigwa unarudi pale pale?
Vinanogaga na vyenyewe vile.
Mapenzi mimi ndo maana unaambia usiingilie mapenzi ya watu wanaolala shuka moja.
Vinanogaga mpenzi mtazamaji, acha.
Watu wanaolala shuka moja usiingilie. Maana tunaweza tukaongea hapa tukamwona labda Amber Lulu ndo anaonewa na makosa. Watu baadaye Amber Lulu ndo anatamba tena na mume wake huyo huyo.
Tunaanza kuchambwa tena.
Tunaanza tu kuonekana.
Nawaambia yale yote mlokuwa mnaniambia. Unajua ile. Mlokuwa mnaniambia yote.
Sasa jamani, utaona picha vizuri hapo zinavyoonekana jinsi gani amepigwa miguu kwenye mikono, kuvimbishwa, analalamika. Sasa mpaka sasa hivi hajatueleza ni kitu gani kinachosababisha ampige. Ila kama sio mdomo kujibishana, unajua yule naye ni msanii na yeye amezoea kujibishana kwenye mitandao na nini.
Wanawake wote tuna midomo, sio msanii tu.
Kwa hiyo huenda labda alikuwa anamjibisha vibaya au kumuongelesha vizuri, labda nayo kuhusu malezi ya mtoto. Unajua Amber Lulu nayo amebahatika kupata kabinti kazuri, alafu
Na nadhani wanaishi wote na mume wake, kwa sababu kipindi cha kwanza kile waligombana, wakaja tena wakaachana, wakarudiana.
wakaachana, wakarudiana. Na issue kubwa kama sio kuhusu kuongea kuhusu jinsi ya kumlea mwanao, basi ni kuhusu michepuko.
Mwanaume anashindwa kucontrol hasira zake kiasi hicho.
Unaweza kukuta Amber Lulu kuna wanaume huko wanazama DM. Wanamtongoza Amber Lulu.
Basi kama hivyo tutauliwa. Sio kupigwa, tutauliwa.
Utakufa. Maana mtu akisema ashike DM za kila mwanamke jamani. Ila tunaambiwa siku zote kwenye maisha, kama mwanamke huwezi kumwacha na hutaki kumwacha, usimchunguze. Fanya yako na yeye afanye yake.
Hapana, unaweza ukamfundisha. Unaweza ukamfundisha bwana. Unajua kuna wakati mwingine mimi nadhani si watu wamezoeana sana au watu wanaogopana kuelezana ukweli na wapenzi wao. Unajua mpenzi wako ukimfanya kuwa rafiki yako, kuna baadhi ya vitu unamwambia sikiza, mimi wewe ni mpenzi wangu wa maisha, lakini kuna baadhi ya vitu mimi sivipendi. Kuna 1 2 3 4 5.
2 3.
Na mimi bwana, mimi hivi vitu sivipendi. Endapo itatokea vimefanyika, mnaongea, huwezi, unajijua una hasira, mwache kwanza. Unajua kuna saa zingine tusituchukulie tu kwamba mimi wewe nikikupiga utaumia. Naweza kukupiga siku hiyo ndo Mungu alikuandikia siku yako ukadenji.
Ukakufa, unaweza ukapiga ukaua.
Ukaua, kumbe ukaambiwa wewe ndo umeua, kumbe kifo tu kimetafuta sababu. Kumbe ndo ilikuwa siku yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kuangalia tu, sio lazima uonekane wewe ndo unajua kila kitu.
Tuambie, hebu mpenzi mtazamaji hapo atuambie, je, anaweza kuvumilia kipigo kama hichi ambacho anapigwa Amber Lulu?
Anapigwa Amber Lulu.
Unaweza kukivumilia kweli kwa boyfriend wako, mme wako, mpenzi wako au baba wa mtoto wako? Hivi baba wa mtoto anakupiga, hajakuoa, hajakulipia mahari, hajakulipia chochote, anakupiga kiasi hiki. Unaweza kuvumilia? Utatuambia hapo chini kwenye comment na sisi tutazisoma.
Kiukweli inasikitisha sana.
Mambo ni mengi.
Mimi nadhani twende story namba 3. Hii ya kuhusu kupigwa kidogo imenisisimua.
Imekusisimua.
Hii story bwana, nilisema sijui tutaweza kuiacha bila kuiongelea kweli. Nikasema wapenzi watazamaji wa Sema Nae hawawezi kukubali. Kweli tumezungumza na inateka hisia za watu wengi.
Kabisa.
Hapa nazungumzia sakata la mchungaji Kimario na kanisa lake la KKKT Kijitonyama na waumini wake. Jamani, hii kidogo ni story ya dini, kwa hiyo tunatakiwa tu kwa heshima.
Ni tuongee kwa heshima.
Hatuchambi.
Hatuchambi. Tuna discuss. Jamani, sisi tumekubaliana, sisi si wasoma comment.
Tuna discuss. Tuna discuss yote ambayo ana trend.
Sisi si watu tumekubaliana wote kwamba sisi yes na tumeona.
Kwa hiyo hili nalo ni moja ya story inayotrendi kwa kasi mno kwa sababu tu inagusa imani.
Mimi nadhani kwa jinsi nilivyoiona hii story mitandaoni kwamba tuliona kwenye mitandao kama nyinyi ambavyo nadhani pia mtakuwa mmeona. Mchungaji amesimamishwa kanisa lake kwa siku 60 na then atarudi, lakini atakuwa sehemu nyingine ya kufanyia kazi. Ina maana hatakuwa pale katika ushirika KKKT Kijitonyama, anaweza kapelekwa kanisa lingine.
KKKT wa Kijitonyama, yes.
Lakini kuna kitu ambacho mimi pia nimekiona, nataka nisimame upande mmoja. Kweli hatujui kilichofanyika ndani, inawezekana kuna wengine wanasema kaonewa, wengine wanasema hivi tuambieni sababu ya yeye kutoka hapo alipo.
Yeah.
Hivi wale waumini ambao wameshika mabango wakaenda kusema pale tunataka mchungaji wetu, hivi kwamba mchungaji anatakiwa kufanya kazi sehemu yoyote ambapo yeye kutakuwa amepelekwa kutokana na ushirika wake. Vyovyote, sio mchungaji tu, hata kama upo kwenye taasisi ya kidini, uwe hata shehe, uwe nani, si unapangiwa.
Yeah.
Lakini huu utaratibu wa sisi kuja kuanza kusema kwamba nataka mchungaji abaki, je, hutaki wale waumini huko atakapoenda kufanya kazi, hutaki wengine wapate baraka ambazo nyie pia mlikuwa mnazipata, tukiacha na mauzauza mengine?
Tusubiri. Mimi sijui nitakuwa upande gani hapo, lakini naomba niongelee kwa upeo wangu wa jinsi nilivyolitazama na kulisikia na kulifuatilia kwa undani. Jamani, sasa hivi matukio yakitokea mimi nafuatilia in deep. Sitaki kuongea kabla sijalifuatilia tukio nikalielewa vizuri.
Fuatilia.
Nilitazama, ilianza uvumi kwamba mchungaji Kimario amepewa likizo ya siku 60, na moja ya vitu ambavyo vinasadikika kwamba vinasemekana kwamba ni vimemsababisha apewe hiyo likizo ni sakata lake la kwanza la kuwasema kwamba anaipenda dini ya Kikatoliki, au wengine anasema kama ni madalali tu, yani dini ya Kikatoliki ndio dini ambayo iko sawa.
Yes. Yeah. Kama wauza vifaa.
Ni nje kabisa ya kanisa, ilikuwa sio ndani.
Yeah.
Nikatazama hiyo nikasema it's okay, unaweza kuta labda alikuwa anawafundisha wale waumini wake pale muwe kama Wakatoliki labda na hapa na pale.
Kawaida.
Clip nyingine inasema kwamba anapenda Waislamu. Sasa akawa ananichanganya. Huku amesema anapenda Wakatoliki ndio dini ambayo imenyoka haina madalali. Huku tena kanisani semina yake ya wiki 2, katika siku ambayo amefanya hiyo semina anasema anapenda Waislamu. Mbaya zaidi anasema hapendi Wakristo, vijana wa Kikristo kwa sababu wana tabia za wizi, ujambazi. Alafu kwenye moja ya project zake, yani kama ofisini kwake, ameajiri sana Waislamu kuliko Wakristo. Kwa sababu gani? Anasema Waislamu ni watu ambao wanalelewa katika dini, yani wanaikiwa misingi kwamba kuiba sio kitu kizuri, kufanya hivi sio jambo zuri, kumkosea mwenzako sio vizuri.
Tangu akiwa madrasa.
Akasema labda ukimwona mtoto wa jirani anafanya vizuri afu mtoto wako afanye vizuri, unaweza kufahamu ukamwambia kuwa kama mtoto wa fulani, kwa sababu ili uwe na tabia nzuri kama mtoto wa fulani, anaweza akawa na tabia nzuri.
Yes, yeah. Ajisikie vibaya, tabia nzuri.
Nikasema labda huenda alikuwa anafundisha kitu kimoja kizuri sana, lakini tatizo linapokuja ni kwamba mapokeo ya usharika, watu ambao mabosi zake wamempa kazi, ni kitu ambacho labda wamekipokea tofauti sana.
Mapokeo.
Kwa nini wewe anasifia tena dini nyingine kati ni dini fulani? Lakini mimi sijaona kama Kimario ana makosa, lakini wao wanaona kama amelevya madaraka, amelevya yani watu ustai, yani ameshakuwa mtu ambaye anapendwa, anaweza kaongea chochote.
Ustaa. Maarufu.
Kwa hiyo anatakiwa aangalie ni namna gani ya kuwasilisha kitu, ni namna gani ya kuongea. Kimario ni mchungaji ambaye ni mzuri sana, watu wanatoka mbali kwenda kusali kwake. Ana mafundisho mazuri sana. Yaani moja ya watu ambao mimi naweza nikakaa nikawasikiliza kama Mkristo ni mchungaji Kimario na mchungaji Pastor Tony Kapatala, sijui Pastor Tony wa Morogoro na.
Huyu wa sasa hivi na kuna mwingine hapa yupo sasa hivi naye ana mafundisho mazuri sana.
Yaani ni watu ambao wana mafundisho mazuri sana.
Sijui nani huyu pastor nani sijui. Mwembamba hivi mrefu.
Lakini sasa waumini hawataki kuelewa kwa nini mchungaji Kimario apewe likizo, tunamtaka mchungaji wetu.
Mimi nadhani Kari, kama ulivyosema, hivyo vitu ulivyovisema inawezekana ni kweli, lakini mpaka wanaamua kutoa nini hiyo likizo ya siku 60, hawajamtoa katika nafasi yake ya kiuchungaji.
Ndio, hajamtoa.
Sawa, kuna kiuchungaji lakini na pia ni binadamu.
Hata katika makanisa mengine hizo adhabu zinatokea sana, lakini kitendo mimi nilichokiona waumini kusema kwamba tunataka mchungaji wetu arudi hapa, inamaanisha kwamba mchungaji anaweza kuchunga kondoo kokote pale. Ukishakuwa mchungaji unaweza kupangiwa, yes, waumini walalamike kwamba arudi pale.
Wewe unacholalamika ni kwamba kwa nini wachungaji waumini walalamike?
Sawa, akafanya makosa akapelekwa katika kanisa lingine, ataenda kufanya kazi ya uhudumu. Mwacheni akafanya kazi ya uhudumu. Tusimfanye akajiona kwamba mimi hapa Kijitonyama ndo natakuwa nikae hapa nizeekee hapa hapa. Ile ni kazi ya kichungaji. Leo anaweza kama hapa, kesho anakamia pale.
Na inavyokuanga kwenye usharika mingi, mchungaji akishazoeleka hapa sana, akisha nini, wanamhamisha kwenda usharika mwingine.
Ndio inavyokuaga.
Na inavyosemekana sasa hivi nimepata tetesi kwamba mchungaji Kimario anaweza kapelekwa kwa Azizi Ali, usharika wa KKKT kwa Azizi Ali kule Tori Mtongani.
Sio mbaya, lakini sasa ameenda kuhubirisha.
Sasa watu ashatengeneza fan base ya hapa.
Alafu kuna watu hakunaga fan base kanisani. So kanisani hata kwenye mambo ya kidini. Na maisha ya Uislamu, kokote kule, Ukristo, sio Katoliki, ni hakunaga fan base.
Jamani. Sasa sawa, lakini hapa kuna watu ambao wanakuja kanisani kwa ajili yake.
Hawa nao pia. Sasa wewe unakuja kanisani kwa ajili ya mtu, wewe huji kusali.
Mimi na enjoy na furahi na vinaniingia anavyonifundisha mchungaji Kimario. Mimi nakaa Kijitonyama, wewe ndo kampeleke labda Bunju.
Wewe
Mimi nitoke Kijitonyama mpaka Bunju kwenda kanisani jamani.
Njia ya mbinguni ziko nyingi, lakini mwisho wa siku tunapita mlango huu. Yaani upita shortcut, pita kushoto, pita kulia, utapita sehemu hii moja.
Utapiga kulia, lakini
Wewe tangu mchungaji Kimario aanze kufundisha vizuri, umesema mafundisho yake mazuri yanakujenga, ulishabadilika wewe?
inawezekana mtu amebadilika kutokana na mafunzo yake.
Kama umebadilika, je, umebadilika kwa
Unajua mchungaji Kimario sio tu mchungaji, alikuwa ni mwalimu na anasaidia vijana pale pale usharikani.
ni mwalimu pia. Yule alikuwa na siku hizi tunachokipenda, siku hizi mahubiri ya siku hizi tunachokipenda, hatutaki tena yale ya kuambiwa hivi Bwana Yesu atakuja siku ya mwisho. Mfano jamani, tunataka ile mtu, tunataka mchungaji ambaye anakupiga pap pap, sikiliza, acha wizi. Ukiweka wizi unakufa. Siku hizi ukifa unapigwa.
Utapigwa.
Na ukija na ukija kanisani sisi maiti labda zilizochomwa moto hizi kwa ajili ya wizi, ufanyiwi misa, unaogopa.
Anakuchana ukweli. Na anakuchana direct.
Sawa eh? Kwa hiyo pia wewe inafundisha. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sisi ambao waumini wa madhehebu yote, Uislamu, naweza ngasema na Ukristo pia, mimi nadhani kila mtu ana karama yake. Inawezekana wewe ukawa unampenda mtu fulani, lakini mtu fulani akawa yuko nje kwa ajili ya masomo, yuko likizo. Tuseme hutaacha kwenda kanisani kwa sababu mtu fulani yuko likizo? Hapana. Kweli inauma. Na kama ilivyouma nyie, na hata wengine pia imewauma vile vile.
Watazoea.
Tuamini kwamba huko anapoenda, kwa sababu ni mtu wa watu na ana kibali, Mungu atafanya wepesi. Klipu zake kama tulivyokuwa tunazipata zamani, ambao wengine hata kwenda kanisani, zitaendelea kuwepo tu. Kikubwa ni kumuombea huko anakoenda, aendelee katika ushirika wake vizuri, na hawa nyie ambao mnabaki katika makanisani kwenu, muende mkafate neno la Mungu. Twendeni tukasali, tusifate mchungaji.
Mimi naomba ni finalize hii kitu kwa upeo wangu na maono yangu.
Yeah.
Nilivyoona hii habari nikasema kwa nini mchungaji Kimario asiende kufungua kanisa lake? Unafikiria atashindwa kufanya hivyo? Nikaja kuiona hiyo klipu ambaye mchungaji Hananja naye anatoa mafunzo, naye alikuwa KKKT Kariakoo, akasema mimi mwenyewe niliwahi kufanyiwa figisu kama hizo na nikakaa mwaka mzima silipwi mshahara, watoto wangu hawalipi ada.
Nilifuku
Kwa hiyo inaonekana huko usharikani nako kuna mambo ambayo yanaendelea.
Hakunaga sehemu ambayo ipo smooth kokote kule.
Hakuna sehemu ambayo ina sehemu nzuri, na lazima kuwa kuna changamoto upside and down.
Sema tu inategemea tu mna nanili gani. Mbona wenzetu waga wanagombanaga sana lakini wako kimya.
Sawa. Sasa ushirika wa Kijitonyama unataka umsikilize nani kati ya muumini na mchungaji? Usharika tunauheshimu, ushatoa adhabu ya siku 60 ambayo ni miezi miwili kwa mchungaji kama yule.
60.
Hatujui kama baada ya hapo ni kweli ataenda usharika mwingine au ataendelea pale, au mchungaji Kimario ataamua kuachana na mambo ya usharika, aamue kusimama yeye kama yeye.
Sidhani. Msoma comment.
Ila mimi ninachoona kama watashindwa kufika mwafaka, mchungaji Kimario, kuliko kuendelea kuwaumiza waumini ambao wanakupenda, wanakufuatilia vizuri, wanakupenda vizuri, akifungua kanisa lake hakuna tatizo. Ambapo anaweza akisifungue kanisa ni kwamba anatangaza semina. Anakuwa anafanya semina, labda nitakuwa Mlimani City, atakuwa anafanya semina wapi, hata akihamisha usharika mwingine, lakini hawa hapa ili wa hapa waendelee kumuona bwana.
Labda hivyo. Hata ingekuwa shirika lingine lakini bado anaweza kufanya semina hizo za kawaida.
Sasa hivi Kijitonyama nitakuwa na semina, nitakuwa pale Millennium Tower.
Yeah, inawezekana.
Ili mradi tu waendelee kuwapa karibu, waumini waende wakizoea taratibu tu kumsahau, wasiume. Unajua watu wameumia sana kina mama. Ndio maana nakwambia nakuacha na hii kwenye hili sakata la mambo ya dini.
Mtazamaji.
Hata umchukue mama wa aina gani umwambie leo Mwamposa sijui amefanya kitu gani, huyu mama anaweza akalia. Yaani hakuna mama yote anaamini kwamba Mwamposa anakosea.
Yaani ukitaka kugombana na mama, mwambie Mwamposa sio mchungaji wa kweli.
Ana dhambi.
Hatakuelewa.
Oh.
Kwa hiyo sasa ni ngumu sana wao mama waaminishe kwamba mchungaji Kimario anahamishwa leo, anapelekwa ushirika mwingine, afu hapo hawezi kuwazoea kwa haraka haraka hivyo, waende nao taratibu.
Watazoea tu, watazoea. Jamani, hata huko sisi wenyewe tunasali katika makanisa mengine, unakuta father anatolewa kanisani kwako, anapelekwa kuhudumia kanisa lingine, na umemzoea na mahubiri yake unaenda, lakini hujawahi kwenda kuacha kwenda kusali wala kuswali.
Na umeshamzoea. Jamani, atatuambia hapo chini mpenzi mtazamaji kwamba hili sakata yeye amelipokeaje kwa upande wake na anaonaje, je, mchungaji Kimario afungue kanisa lake au aendelee kutumikia usharikani?
Story namba 4 ya wiki hii hapa. Basi bwana, katika pita pita tukakutana na gari moja imepambwa mariboni riboni mekundu mekundu. Hii sio gari ya mtu mwingine yoyote, ni ya Juma Lokole.
Yeah.
Wadau wakaanza, je, Juma Lokole hili gari kama Range macho ya paka kalitoa wapi? Mimi nikampigia simu ndugu yangu. Nikamwambia ndugu yangu, umeona gari? Akaniambia nimeliona. Nikamwambia sasa ile gari vipi? Umeliona? Juma Lokole ni anajulikana, anafanya kazi katika kituo kimoja cha redio Wasafi TV. Je, tunaamini kabisa kazi ya umbea inalipa? You never know, na siku sisi mkatukuta.
Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, jamani, hivi umbea unalipa kiasi kwamba unamiliki Range, alafu Juma, mbona Juma jamani unatuchanganya we kaka? Juma wewe unaenda kununua Range toto ya wanawake. Juma una matatizo gani?
Alafu hii Januari hii Juma, lakini kwa nini unatufanyia hivyo? Januari hii unanuaje gari mapema afu katikati?
Anunua Range. Juma umenunua, umenunuliwa. Maana Juma naye anatuchanganya.
Au sio lako Juma, mpiga picha, maana Juma naye ushindwe.
Mimi naweza nikasema lile gari Juma kama hajanunuliwa basi kaazima gari kaweka plate number. Juma alikuwa anamiliki Harrier mara ya mwisho. Alianza kununua Crown, ilikuwa ni maruni, akahamia kwenye Harrier, sasa hivi amehamia kwenye Range Toto. Ameandika Lokole One, ina maana kuna 2 3 4 zinakuja. Juma, tupeleke hapo ambapo unatoa hizo Range.
Na sisi tunataka kwenda kuchukua.
Sisi wenyewe ambia tunazitaka hizo jamani Juma.
Umbea unalipa?
Mimi naweza kusema umbea unalipa, lakini sasa uwe una kazi nyingine ya kufanya. Ina maana Juma hana kazi nyingine ya kufanya, hana kulipa kodi, hana kulipia watoto shule, yani hana eka eka, ndio maana hela zake anaweka tu anunue Range.
Lakini Juma ni mwajiriwa au usikute pale kampuni unajua leo kampuni inaweza ikakukopea unalipa kidogo kidogo.
Analipwa shilingi ngapi bwana Juma pale? Juma pale analipwa shilingi ngapi pale Wasafi unavyomuona?
Juma, unamsikia ndugu yako anakuuliza unalipa shilingi ngapi hapo Wasafi?
Analipwa shilingi ngapi pale? Kwanza kuta ana volunteer sasa hivi anajitolea mpaka leo. Akipewa nauli zaidi ndio ambaye shika 300,000 hii ya nauli. Kwa hiyo Juma anachonichanganya mimi, kwanza Juma ameniuza kaenda kununua gari la kike, lile sio gari la kiume. Yaani hiyo angenifuata hata mikali nishauri.
Afu macho yake yako hivi.
Nishauri basi ninunue gari gani? Kuna magari ambayo mwanaume ukishuka hapo unatoka kwenye Discover unaonekana yes, gentleman huyo hapa. Sasa unaenda kushuka gari ambayo anashuka Hamisa Mobetto. Unaenda kuchukua gari ambayo anapanda Kajala Masanja. Sasa nini jamani? Juma. Au wewe umelielewa ndugu yangu?
Juma, mimi kiukweli kwanza Juma kani surprise. Januari Juma, Januari jamani.
Wewe umeona Januari kwamba unanunua Range. Hamna, ni malengo tu, unajua ni malengo ya mtu.
Au kalishaliagiza tangu mwezi wa mwaka jana, mwezi wa 11 ndo limetua leo.
Huenda labda ni malengo, yani mimi naweza nikasema labda amekeza, ni mwekezaji mzuri. Unajua kitu ambacho wanaume hawawezi ni kuwa watunzaji wa fedha. Sasa kwa Juma naye anaweza kutunza fedha mpaka kanunua Range.
Juma akasema hivi, kuna interview moja niliona anasema Juma anasema msinidharau jamani, huyu Juma wa mitandaoni sio huyu tu. Mimi Juma huku nyuma nina familia.
Ana mtoto mmoja tu ndugu.
Anasomesha mpaka watoto wa dada zake. Juma akasema
Sasa wewe unasomesha mpaka watoto wa dada zako ndio ununue Range.
akiba, mzee kwa mzee anakavunja kikoba.
Januari hujalipa ada.
Kavunja kikoba.
Hapo unaweza kuta Juma ana michezo kama yote.
Alafu sikote kijumbe.
Yaani kinyume mdai na Juma akikudai wewe atakuchamba. Jamani, by the way, congratulations.
Basi
Kama kweli umenunua, mimi unajua mimi mastaa mimi nawajua vizuri.
umepambana.
Mimi sijaichunguza ile Range kama kweli kanunua, kapewa au kanini. Kwa hiyo niko kazini na mimi namchunguza Juma ile Range kanunuliwa na Diamond au kakopeshwa hela kanunua, au ni kweli kafanikiwa kwenye matangazo au ndo mishahara kuwekeza kudunduliza au kavunja mchezo kijumbe.
Matangazo which kwanza? Kwa matangazo which?
Hayo hayo ambayo tunapata yanamsogeza.
Hivi ile gari inaweza kaka shilingi milioni ngapi?
Maximum haizidi 60 Range toto.
Wewe kwa matangazo yako milioni 60 unafikisha kwa kununua ile gari?
Kwa kununua ile gari. Kwa sio kwa mwaka mmoja. Ndio unaweza kusema kama alikuwa ameanza plan.
Ndio maana nimekuuliza.
Sio kwa mwaka mmoja, kama kuplan. Alafu sasa sio Juma hii hapa sasa hivi, ile Juma ya 1 million. Kwa mwaka alikuwa anaweza kuchukua.
Haya, mtazamaji.
Atatuambia hapo tunavyoona hii range ya Juma.
Je, kanunua mwenyewe au kanunuliwa? Mwana wanaume nao wanatupa mtihani siku hizi.
Dada zao wanatuvuruga.
Wanatuvuruga.
Mnatuvuruga wanaume Januari hii, mara mwachike, mara mlielie, mara mwende huku, mara mpigane, mara mchambane.
Mimi nimemwambia Juma, kama Juma una uwezo, nunua Range Rover Vogue au Range Rover Sport au Discovery 5 au Discover 4 au 3. Hizo ndo gari ambazo mwanaume ukikosa hapo kwenye hizo kampuni ya Range, nenda kwenye Subaru Forester new model. Ni gari ambazo mwanaume ukishuka kwenye hizo gari unakuwa na respect. Lakini sasa wewe unaenda kuchukua Range Toto kweli? Wewe unaendesha gari moja na Kajala na Hamisa Mobetto, gari ambazo watu wanatumia kuhonga wanawake, mwanaume unaenda unanunua. Yaani mimi sijawahi kusema kuna magari ambayo unatakiwa mwanaume usishoboke nayo jamani. Kama ukuta mwanaume kakunjika kwenye Nissan Koji, Nissan Juke, kakunjika hivi kigari akieleweki mbele akieleweki nyuma.
Afu unakuta sasa mrefu.
Kwa hiyo hatusemi kwamba sio vibaya mwanaume kuendesha Range Toto, lakini amna bwana.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Haipendezi mwanaume unatoka unashuka kwenye Range Toto. Mwanaume shuka kwenye Range Rover Vogue kama alionayo nani Fred Vunjabei. Unashuka kwenye Range Rover Vogue au kama alionayo Discovery 5, kama alionayo David Mosha huyu mmiliki wa Adelina Apartment. Anashuka kwenye, unamwona Discovery 5.
Watu wanatumia wewe majina unayowataja ya wamiliki. Unajua kuna magari ya wamiliki na kuna magari ya waajiriwa. Jamani hivi mnamuelewa lakini ndugu yenu. Kuna magari ya wanamiliki wamiliki.
Mimi namwambia Juma kama ameweza kununua Range Toto ina maana angeweza kujichanga changa kidogo akanunua hata Discovery 4 5.
Mwache kwanza aendeshe gari ya dream yake.
Ndo Range Toto.
You never know.
Ah bwana natuchanganya. Jamani, hakuna kwenye mwanzo kikakosa kuwa kuna mwisho, na tumefika mwisho wetu wa kipindi cha Sema Nae. Najua tumediscuss mengi sana. Utatuambia wewe ni story gani ambayo imekukosha hapo chini. Kama kawaida siwagi peke yangu, nakuaga na mtoto wa taifa Jessy J mwenyewe.
Tunashukuru mambo yanazidi kuendelea. Jamani tunasoma komenti zenu zote. Hakuna ambaye ana komenti chini hatujasoma. Na kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunakuja kupitia zile comment ambazo nyie mmezisoma.
Na mimi hapa live ya mimi nazisomaga na najaribu kureply ili waone kama tumeziona.
Yeah, tuna reply za kureply na tunaona wengine mnatusifia, wengine mnatuponda. Mnaotusifia asante, na mnaotuponda tunashukuru sana kwa sababu mnatusaidia kwa neno moja ama nyingine.
Endelea kutazama kipindi cha Sema Nae, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hapa. Next week tutakutana tena hapa hapa ndani ya Sema Nae.